This is 95.0 IqraFM.
The station with the best, best.
Best, best, With a difference.
Mizani ya Kweli inaletwa kwako na unga wa Dola. Dola kitu shwari.
Mizani ya Kweli, karibuni karibuni karibuni, tukiwa na Dr. Fahamu Kazungu hapa. Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahedar, tukiwa IqraFM 95.0.
Kabisa. Naambia karibuni sana jamani, karibuni sana katika Mizani ya Kweli. Na hapa ni ukweli mtupu utakaozungumzwa hapa na wala hatubahatishi.
Kabisa kabisa kabisa, musiboeke tukiwa na comedian mwenyewe hapa. Tunazungumzia swala zima la kuwa leo kuna matatizo ya kuwa kuna upungufu wa kazi especially huku Afrika kwetu. Inabidi watu wengi watoke waende nje kufanya makazi. Je, hii ina athari gani katika jamii?
Wanaosafiri Kenya, wanatoka Kenya kwenda nchi za nje kutafuta kazi ni wengi.
Yes.
Na pia sisemi hati kama Kenya hakuna kazi. Kenya sio kazi. Lakini naja pale pale tena pa kwamba wanaosafiri wengi wanaokwenda kule nje hawaendi kwa nia nzuri.
Kwa nini? Watu waweza kuwa shida bwana Dr.
Bro, Nakwambia kuna asilimia 45 za kwambia wanaokwenda kule hawaendi kwa nia nzuri.
Fahamu.
Wanakwenda kwa sababu labda wewe na bibi yako mumeteta kidogo. Unasikia? Ile kuteta ukaamua kumwambia okay basi mimi, ukasepa ukaenda ukamwacha hapo. Si ndio? Ule uvumi na ushindo. Aliniacha. Hey, naenda Dubai safari hii, atanitafuta. Unaona hiyo tayari kwa Mungu ni makosa kwanza. Ushanipata? Hiyo tayari tu ni makosa.
So wanawake ndo wengi wanakwenda
Wanakwenda nazungumza na sasa wacha nizungumze kwa upande wote.
Haya.
Huyu anasema kwamba naenda eti kwa sababu Aniacha.
Aniacha.
Afikiri nitateseka, siteseki.
Takwenda Dubai.
Unasikia? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukija katika upande wa wanaume. Shona, mwanamume amekaa, amejua hakuna kazi, lakini kwa sababu kuna demu fulani alikuwa akimtaka mahali fulani, akaona huyu demu labda siwezi mpata kwa sababu huyu demu mazee oe ana pesa nyingi ama anataka pesa nyingi ama pengine ana kama maonekano ya wache mimi nikipanda mwanangu nikiregea huyu. Unaona? Hiyo hapana. Si hiyo hapana ndafanya kazi. Hiyo hapana ile jamuonesha yule pia nazo.
Kwa hivyo wanatizama kwa mtazamo wa kuwa furaha inapatikana na pesa.
Bas. Na wazo akishafika kule, ukichunguza kwa makini, ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya wenye kusafiri nje. Si kwa upande wa mabibi, si kwa upande wa mabwana bro. Ndoa nyingi sana ishaharibika. Yaani mtu akishafika kule huwa kuna sijui ni shetani gani huyu anayefanya mpaka mateta.
Lakini tuitizame kwa mtazamo hivi. Kuna watu wasafiri kwa sababu ya shida.
Iko?
Labda mtu amesoma na madigrii yake lakini hakuna kazi anayopata.
Hiyo ni kweli.
Na wengine wamesoma sana kiasi mpaka kazi za wakataa. Kwamba you are overqualified. Kwa sababu wewe umekuja una masters degree. Huyu manager aliyokuwa anasimamia hii biashara hana hata degree.
Ndio.
Sio ushakuwa threat kwake. Kwamba do huu ngimpa kazi, kesho atakuja nichukulia kazi yangu. Kwa hivyo hili tatizo liko katika jamii yetu. Kwa hivyo wengi wamekosa makazi, yabidi waondoke nje kwenda kutafuta kazi, angalau ajijengejenge aweze kuanzisha biashara yake. Lakini sasa tatizo la hapa. Kumbuka huyu mtu akiondoka, kama ni mwanamume ama mwanamke, kwenda kule anakwenda kufanya kazi, lakini ameacha familia huku kwao. Sawa, atawaangalia kifedha. Lakini kama wanadamu tuna hisia fulani. Yule bibi umemwacha miaka 2. Ndio tunakuta matatizo mengi ya kuwa wake za watu wengi waume zao wako nje, wake zao huku wana watu wengine huku. Ushaliona tatizo kama hilo?
Sana sana, shaliona sana. Na nimeliona hivyo sana kwa sababu labda nikisema kiufupi tu, na hii tabia inachangiwa sana wanawake, hata wanaume hawana shida. Wanaume hawana shida, wanaume wana subra bro.
Dr. Kokoro, watu wataona wachangamkia wanawake sana huko.
No, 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 no. Naongea ukweli wangu bana. Wanaume mazee wana subra bro.
Kwa wanawake hawana.
Hawana subra.
Lakini wazee wetu walikuwa na subra.
Mimi wanaangalia mitandaoni bro. Sione kama mimi siko mtandaoni.
Lakini wazazi wetu walikuwa na subra.
Mimi niko mtandaoni. Wewe nakwambiaje?
Ama walikuwa hawana pia?
Wewe wasema nini ndugu yangu? Sisi tuwaona kwa. Unajua, wacha nikwambie. Ukitaka kuona huyu ni mchezaji mzuri wa mpira, ngoja time ya kipindi cha mwisho.
Extra time.
Anapojituma. Ndio hada zetu. Akishaingia tu pap Gulf. Kitu cha kwanza simu iko hapa, TikTok ashaingia. Mtajua shafika. Jambo la kwanza. Lakini bibi ya mtu ni bibi ya
Ni ya mtu.
Atakapokuwa afanya pale, mara tingisha viuno huku, mara huku, tuaona. Si kwamba sioni bro, naona mimi. Sasa hii kuna paka ile watu wanaoana online huko. Unajua sikia story?
Wafanya nini?
Wanaoana online.
Online hiyo nishasikia. Hata wakati wa corona watu wengi walioana online.
Mtu ana bwanake. Ameachia bwana mtoto hata sabda ya miezi 5 au miezi 6. Bwanangu napanda jamaa, basi bibi anaenda parusa. Bibi amepanda. Wiki mbili tu utamwona huyo. Grupu zote yeye yuko ndani. Grupu zote yuko ndani ya comment huko. Ushaelewa? Kule kule anapata jamaa anafanya kazi, labda anapata Mtanzania mwenza, anapata Mtanzania kule, wanatongozana huko huko. Ah, okay, una mtoto, mwache babake huyo. Nakwambiaje mimi nipate huku nchange na wewe pia uchange, unaona? Ndio unavyoambiana, huko ndio unavyoambiana huko. Ukipata mshahara wewe weka na mimi niweke. Sisi tuko huku basi. Kutoka hapa tuingie Tanzania. Oh, mimi naacha mtoto nyumbani. Ah, nini wewe naye mwache babake mtumie shilingi 2000 huyo, alafu ndio hivi. Unaona? Bro, wewe akaa bibi yako imefika miaka 2 haji. Asikia tu, halo. Yonlaje mtoto uko sawa? Anakutumia shilingi 5000, mpatie shilingi 3000, wewe chukua shilingi 2000, mimi sitakuja, naongeza miaka 2 mbele. Shakata. Contract inaongeza contract. Wewe unajua amesign contract kumbe ameenda Tanzania. Kwa kinoli jamaa. Bro, hivyo ndio wanavunja ndoa.
Kwa hivyo
harusi zinaisha, hawana subra.
Kwa hivyo usia wako ni kwamba mtoto wa kike asiondoke akaenda nchi ya jirani kwenda kufanya kazi. Tusiruhusu mambo kama
hati kama ana mtoto. Kama una mtoto unafanya nini bro? Kama una mtoto unafanya nini? Kwa nini bwana asiende?
Kwa nini hakuna makazi? Bwana asiende, lakini labda hajasoma bwana, nafasi imetokezea kwa mke amesoma.
Sasa wacha nikwambie, nimesema hapa kuna kiburi. Hapa kuna kiburi. Kwa sababu ukichunguza labda pengine mimi ndio naona makosa. Lakini kwa yule msikilizaji na mtazamaji, dada zetu hizi pesa shona kidogo zinawakoroga. Ushaelewa? Mshahara wa kwanza ukiingia hata kama shilingi 45,000. Hajui ni ploti ama afanye nini? Afanye nini?
Aende saluni.
Hii pesa yote hii ina disappear kwa kufurahisha watu. Halo? Nishafika Gulf, nishafika. Nikutumia saba, yeye anakutumia, anamtumia saba huyu, tatu yule, nne yule. Akija kumbuka, da, mamangu sijamtumia kitu, hana kitu. Mgeti. Ah, huu ni mwezi wa kwanza huu, mwezi wa pili tutajipanga. Hivyo unavyoambiana. Unakuta wengi akija kubro wako zero. Hawana kitu.
Na mtuzuie hapo hapo, ndugu mtazamaji na msikizaji, msikose kipindi chetu Mizani ya Kweli tukiwa 95.0 FM Iqra. Wacha tupate kikombe cha maji turejee tena. Asante.
Furahika na KFC Jumuika Feast msimu huu wa Ramadhan. KFC, kampuni ya kuku yenye nembo ya halal, inakuletea Jumuika Feast package yenye 7 pieces of chicken, 7 wings na family chips kwa shilingi 1999. Pia tuna 9 pieces of chicken, 9 wings na family chips kwa shilingi 2550. Unaweza ukaja kula kwa maduka yetu au upitie kwa drive through yetu na gari lako au tukuletee hadi mlangoni kwako. Tupigie kupitia 0722532532 kuagiza leo. Jumuika na KFC Jumuika Feast. KFC na kutakia wewe na familia yako Ramadhan Karim.
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibuni tena tukiwa katika IqraFM 95.0 tukiwa naye Dr. Kokoro katika mada yetu Mizani ya Kweli.
Mizani ya Kweli hatubahatishi kama kawaida, na bado msemo wangu ni ule ule. Unaona? Ningependa kuambia binadamu wenzangu ambao tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, tukapewa akili, tukapewa na hekima ya kwamba tunapozungumza masuala haya tuzungumzi tu, lakini pia tuangalieni uzito au ile mizani inapokwenda. Sisi tunapokuwa katika ndoa zetu, uko na bibi, uko na bwana, mnaishi kwa amani, labda kuna mmoja amepata nafasi ya kwenda mahali fulani nje, Unaona?
Sasa.
Lazima kuwe na mkataba, MOU. Lazima tukuwe na MOU. Unaget?
Wewe na mke.
Lazima. Hiyo ni lazima.
Itakuwa mambo ya kizungu ya prenup hayo.
Nakwambia kweli bro. Kwa sababu huwezi kuwa wewe umechukua mtoto wa mtu ukamlipia mahari, mmekuwa naye kwa nyumba vizuri, mmekaa naye kwa amani. Once akishapata kazi, amepata kazi ya kwenda Gulf, ameenda. Bro, unaona madharau si kwa upande wa huyu bibi peke yake. Sasa safiri, madharau zitaanza kwa familia ya yule bibi sasa.
Yaja vipi sasa madharau?
Kazi nkulishwa tu, mtoto amekwenda Arabuni huko. Sasa walishwa. Unajua hiyo pia inauma.
Kweli. Kweli.
Inawauma. Bibi yako amesafiri, wewe sasa si umeachwa na mtoto huku. Unasikia wale wanakuja kuchukua mtoto kistep. Buchu buchu, tenda naye, tenda naye. Ashukuru mtoto aenda kule. Alafu kufika kule sasa asikia yeye bwanako ameshindwa na mtoto analeta nyumbani huku. Wanapiga picha namtumia.
Kumbe wamemchukua mwenyewe.
Unafiki eh. Hiyo tu. Sasa unakuta maboma mengi yanaharibika bro. Nyumba nyingi zinaharibika. Uliza, kuna watu washapata changamoto. Sasa hii ukasema watu wapiga simu ulize watu, "Oi vipi mazee, hebu tupatie historia yote ya kuhusu mambo ya ndoa." Hata kwambia wengi wameachana. Watu wameachana kwa matalaka, wengine mpaka dakika hii, yani we mitihani tu. So haina haja ya kwamba ati kwa sababu una bibi ama bwana usafiri uende nje.
Kwa hivyo hili swala la kusafiri wewe lipinga?
Sijalipinga.
No.
Lakini nina shauku nalo. Ndio linachangia haswa ndoa nyingi ambazo watu wameoana kwa halali, watu wameoana wameishi kwa furaha, kuvunjika, kusambaratisha ndoa.
Na sababu ya msingi ukasema ni madharau, kwa sababu mtu ana pesa.
Madharau, yes, madharau. Na pia kuna marafiki ambao unajua sasa mimi oe dokta, bibi yako akisafiri akienda nje na huyu bibi yako ana marafiki huku, unaona, humpigia simu sometimes. Halo, bwanako namuona anapita gari nyekundu hapa, umemtumia pesa jana? Gari ana wanawake wawili. Fitna tu.
Okay.
Hizi ziko. Sasa kama mwanamke hana akili ya kufikiria kwamba oe, haya hizi zote ni fununu. Ndugu yangu utaandikiwa SMS kama hivi na bibi yako. Yuko huko lakini kuna habari ashapata. Yuanza kwanza. Salamu alaykum. Asante sana. Unaona? Zaidi ya nusu nusu. Shona? Asante sana. Hivi umeona kunsubiri huwezi, ndio nasikia uko na rukia. Unaona? Sasa shindo hizi story zinatoka wapi hizi? Haya, baadaye ndio akuandika bonge la paragraph. Mpaka ajiuliza hii story amepata wapi?
Fitna hizi nani azileta?
Yeah.
Kwa hivyo kuna fitna.
Kuna fitna nyingi.
Kwa mtu ukiwa mbali na mke wako ama mke akiwa mbali na mume wake, kuna fitna kubwa.
Fitna zinakuja. Unasikia?
Madharau ya pesa yanakuja.
Yanakuja, kiburi kinamea.
Sasa kiburi kwa nani?
Kwa bibi.
Sasa bibi akiwa na pesa anakuwa na
Mimi nitakwambia, mimi hapo nimezungumza kusema bibi sana kwa sababu unajua kuna unyonge wako nao.
Okay.
Umenigeti? Kwa sababu bibi akishakuwa kule, unaona? Anapotuma zile hela, kwanza nawasikitikia kwa sababu kazi anafanya kule ni ngumu bro.
Kweli, kweli.
Unaona? Wanafanya kazi ngumu katika mazingira.
Na wanateswa.
Baadhi wanateswa na kuna wengine wakija mashavu yamefura hivi kwa sababu ya furaha. Kuna wale ambao wanateseka. Wenye kuteseka na wale ambao ulikuwa huku kazi imewashinda. Wewe umeshindwa na kazi ya kuosha vyombo kwa nyumbani hapa, uenda Arabuni, utaweza wapi? Unaona? Ndio wale wanapata shida kule. Unaelewa? Lakini kwa wale ambao wanakaa kule na wanafanya kazi vizuri bro.
Naam.
Wakitoka Mungu anasaidia wanakuwa fadhali.
Vizuri. Mtu ukakuta njenga kidogo.
Sasa pesa ametumia
Lakini Dr. Kokora nataka tuelewe kuna watu waliofanya ya maana.
sana sana sana.
Kuna wanaume waliweza kujenga makwao wakalao wakawa na nyumba labda akafungua na biashara kidogo. Kuna wanawake wameweza kusaidia kwao pia at least kukapata mandhari. Sasa si watu wote ni wabaya na si watu wote wanakuwa na hicho kiburi, si watu wote pesa zina wahadaa.
Bro.
Waweza kusema kunao baadhi, lakini kuna wengine ni wastaarabu, wana malezi mazuri, wameingia katika misingi ya dini.
Wastaarabu nawajua sana.
Naam.
Wastaarabu nawaona kila mara.
Naam.
Nawajua kwanza mtu akitoka kule utafikiri hakuwa huko. Unaelewa? Hajionyeshi.
Naam.
Jambo la kwanza. La pili, nadhifu.
Naam.
Umenigeta?
Naam.
Si wale wakuja na kama cheni hapo utafikiri yeye, unaona, akija tu utajua sasa basi.
Mitihani. Mwanzo katika kona kwa pita kiatu mwanzo. Naonekana kiatu kilivyo kirefu.
Unaona? Hawa watu hawajua pia. Unaona?
Akija simu kubwa kubwa huko, shika simu tatu huko simu nne, nyingine ziko mkopani, naona halo halo, nataka kuja oya, miraa hapa na kule, tuwajua.
Kumbe madeni tu hayo.
Unaona? Lakini kuna pia baadhi ya wanaume wana makosa yao.
Lakini nataka tuelewe tatizo hili pia Dr.
Unawajua?
Kokoro, ni kwamba mara nyingine hizi pesa zatupelekea kwa tukafanya mambo. Wajua umaskini una matatizo.
Sana sana sana.
Sasa wewe miaka yote hujashika pesa sawa sawa, ije mara moja tu tukupatie milioni 1, wewe wadhani Kokoro kutakuwaje? Huona pale ndio kidogo watu wanachanganyikiwa akili, watakufanya mambo yote kwa mara moja, starehe zote, mimi sijapata starehe hii, nataka nijaribu ile.
Sasa ndo ukasikia hapo ndo unafaa uite mtu anaitwa financial expert.
Expert.
Unaona?
Bana, na pesa zangu hizi kadhaa, hebu tuziwekeze wapi?
Kwa sababu hata ukawa na 2 billion uzitie kwenye bank huja save pesa.
Sawa.
Tusidanganyane. Bank usave pesa bro. Umewapelekea biashara. Kwa sababu ile pesa umeweka benki, huwezi withdraw kwa simu.
Weza.
Ushanipata?
Naam.
Na ukitia pesa kwa simu huwezi withdraw.
Weza.
Ndio pale unasikia mtu amepata pesa labda akaekeza kununua shamba, kununua nyumba au pengine kununua mifugo. Unaona? Mimi kuna jamaa, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu ambarikie sana.
Naam, naam, naam.
Anakaa pa Kilifi si mbali. Jamaa ameenda Gulf. Alivyorudi tu ile ile miaka miwili akaona badala ya hizi pesa nizichezee kuna kuna huku, kwanza alimjengea make rumu ndogo size ya mamake atulie.
Naam.
Alafu ile pesa yote akanunua mifugo.
Okay.
Akabakisha nauli tu ya kurudi.
Okay.
Alivyorudi hiyo miaka miwili na ameka kijana kumwangalia zile ng'ombe na zile mbuzi miaka miwili, unajua alikuwa na ni pesa imezaa.
Kabisa.
Umeona? Alikuwa na akili, ubunifu.
Ubunifu.
Alivyorudi mara pili, amekwenda amenunua mahali, akaeka mbuzi wake tena huko, huko na mbuzi, huko na mbuzi, ametengeneza hizo, unaona? Amejenga nyumba huko na ameweka mtu wa kumwangalia.
Sawa sawa.
Sasa akija ana invest.
Very good.
Umenigeti bro? Lakini kuna ndugu zetu hapa wakishajua bibi yake yuko Gulf, yeye na mairungi mairungi na yeye na hataki hata kazi. Hata akamwambia bro, njoo mazie, kuna nyumba tatupiga rangi hapa mwanangu.
Ambo hiyo kuna visa vingi kama hivyo Dr. Kokoro, ambao tushavisikia mitandaoni, wakuta mzazi pesa wewe wamtumia mzazi, mzazi ndo andastarehesha. Vishatokezea kisa mama mtu amelikuwa amtumia mtoto wake ili azisave milioni 2 zilikwenda hivyo na maji, yeye alipopata hizo pesa akatumia starehe. Wajua tatizo kubwa ni kwamba sisi ile pesa inapokuja tupata kidogo kama wazimu.
Mimi nataka kuuliza swali rahisi.
Naam.
Unless kama nakosea. Mzazi ni mzazi na mzazi laana yake ni mbaya sana.
Naam. Kweli.
Mzazi akiamua kulani na kulani na utateseka maisha yako yote.
Kweli.
Lakini pia nao wazazi wengine hawa ambao unawatumia pesa kama milioni 2 alafu kija hata kibanda hakuna.
Yeah.
Wewe utafanyaje kama ni wewe?
Ni mtihani kusema kweli, lakini uwezi.
Utamtia ndani? Utamshtaki?
Wajua sasa sisi ndo yale mipaka tuliozungumza kipindi cha kwanza kwamba dini imetuwekea mipaka. Mwisho wa siku mzazi ni mzazi wako. Itakavyokuwa, akawa ni mzuri, ni mbaya, ni muovu, itakavyokuwa, mwisho ni mzazi wako. Na mara nyingine yale mateso utakayopata ni ndio kwa sababu yako kwenda peponi kwako. Shona, maana kama ukitizama mama zetu ndo pepo zetu. Umeona, mama yako akiwa ni atakavyokuwa, mwisho wa siku ategemea bwana, hapa ndo tutapata pepo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akusamehe na vitu kama hivyo. Sasa haya matatizo yako, lakini sasa mzazi mwisho wa siku atafanya atakavyofanya, kama hata kama amekukosea. Lakini tutizame wewe udogo wako mpaka kufika ulivyofika, ni juhudi ya nani?
Yule mzazi
Na hiyo milioni 2 uliyotoa sasa, yaweza kuwa yeye amespend zaidi ya milioni 2. Si kweli?
sasa anajilipa. Anajilipa.
Anjilipa. Tuachie hapo hapo tukiendelea katika episode nyingine. Ndugu mtazamaji, ndugu msikizaji, usikose, tuko katika Mizani ya Kweli tukiwa na Dr. Kokoro na Dr.
Naam.
Bahedar tukiwa ndani ya IqraFM 95.0. Karibuni tena tukiwa twazungumzia kipindi kingine, mada nyingine ambayo tutazungumzia tukichambua chambua mambo tofauti tofauti. Usikose.
This is 95.0 IqraFM.
The station with the best
best, best, best,
with a difference.